Geopark ni utalii mpya ambao unahusisha sana utalii wa jiolojia wa miamba na milima. Hii milima yote hii kwa ujumla wake inaitwa Matogoro Geopark. Matogoro Geopark maana yake inaunganisha Matogoro Mashariki, Matogoro Kusini, Matogoro Magharibi, milima ya Mbwambwasi, milima ya Tembo na Nyimbo hiyo hapo, na ile milima ya Limamu, milima ya Mkongo na milima ya Matogoro B na milima ya Lupagalo, milima ya Chandamali, milima ya Liumbo. Kwa ujumla wake unatengeneza geopark moja, pamoja na hii milima ya huko kuelekea Magagula huko, Mpiga Njuchi, mlima Gumbilo, mlima Mbilo, milima mpaka ya Mnara wa Simu kule na Matui, yote kwa ujumla wake inatengeneza geopark moja. Katika maana yake tutakuwa na ecotourism, ecological tourism, geotourism, maana yake geological tourism na cultural tourism, utalii wa miamba, wa ekolojia, wa mimea na wanyama na kwa hiyo kwa ujumla inakuwa ni geopark moja ambayo ndio sasa hivi inatakiwa ianzishwe. Mkoa huu utakuwa na geopark mbili, hii ya Matogoro na ya Nyasa. Ya Nyasa nayo itaingiza milima ya Livingstone yote, visiwa vile vinne, zile tunaita mialo au beach zote zitaingia humo, pamoja na huku milima ya Umatengo ambayo wanalima milima ya Ngolo. Kwa hiyo na wenyewe kutakuwa na utalii wa kilimo katika maana hizo Ngolo, utalii wa utamaduni, utalii wa miamba ya Litembo ile na yenyewe itaingia huko ndani kwenye ile geopark ya Nyasa.
Kali sana. Moja
Hapa ndo mjini. Hili ni kaburi la kivita la mizimu ambapo watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kutambika hapa na kupata baraka zao kutokana na imani zao za kitamaduni. Mwisho wake ndio wanakuja kuweka hizi bendera zao hizi. Na hizi bendera maana yake zinawakilisha aina mbalimbali za majini. Kuna hiyo nyeusi, kuna nyeupe na nyekundu. Nyeusi inawakilisha mizimu. Nyeupe inawakilisha majini ya kwenye bahari, ya kwenye maji. Hii nyekundu inamaanisha majini ya nchi kavu. Yeah. Kwa hiyo kutokana na aina ya jinsi anavyotambika basi inakuwa inawakilishwa na bendera yake. Na wanaovaa nguo nyekundu bendera inakuwa nyekundu. Wanaovaa nguo nyeusi bendera inakuwa nyeusi. Wanaovaa nguo nyeupe na bendera inakuwa nyeupe.
Dakika 20, dakika 15 sasa.
Kwanza hizi structure tu hizi. Unaona zilivyokuwa beautiful. Hii ndio geotourism. Yaani utalii wa miamba.